Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5? Karibu sana tuzungumze leo ya kimichezo. Hii ni Kick Off Talk. Tuko hapa leo tunazungumza michezo na nimepata bwana bahati ya kutembelewa na afisa habari wa klabu ya Azam FC, Zakaria Thabiti. Zaka?
Za kazi.
Hatari. Waga najiulizaga hizo zaka za kazi maana yake ni nini?
Ah, maanake ni ndefu sana.
Unaweza kutuambia kidogo?
Nimesema mara kadhaa, mara nyingi sana. Zaka za Kazi ni jina lililotokana kwanza na jina langu. Mimi jina langu ni Zakaria. Unajua Zakaria ndo jina langu. Thabiti pia ni jina langu mimi. Watu wanaita Thabiti Zakaria, wengine wanapenda Zakaria Thabiti. Lakini haya majina yote mawili ni ya kwangu mimi. Hakuna hapa jina kwamba ili ubini, sio a.
Aha, kwa hiyo yote mawili ni ya kwako.
Yote ni majina yangu mimi.
Aha.
Yaani hili jina mimi nimerithi kutoka kwa babu yangu. Babu yangu jina lake lilikuwa Thabiti.
Okay.
Sasa tangu enzi ya mkoloni huko hilo jina alikuwa anatumia. Sasa alikuwa anafanya kazi sehemu, hiyo sehemu alikuwa anafanya kazi shirika la reli la East Africa. Nadhani wewe huwezi kulijua, lilikuwepo zamani. Shirika la reli la East Africa.
Sawa.
Sasa katika kitengo chake bosi wake alikuwa Mwingereza. Yule Mwingereza huko alikotoka alikuwa na rafiki yake anaitwa Zakaria.
Okay.
Kwa hiyo akawa anamkosea huyu kila wakati anamuita Zakaria. Unaona? Yule babu yangu mimi sasa ambaye jina lake ni Thabit.
Huyo. Okay.
Yule Mwingereza akawa anakosea anamuita Zakaria. Kila wakati yani anamfananisha na yule rafiki yake alikuwa kutoka kwa kwao. Yule babu akalipenda hilo jina akalichukua moja kwa moja, naye akawa Zakaria tu hivyo hivyo.
Na ndo
Kwa hiyo mimi nilivyorithi majina nikachukua yote mawili.
Zakaria Thabiti.
Zakaria na Thabiti yote akawa majina yangu. Lakini jina ambalo lilikuwa common ni Zakaria, kwa sababu Thabiti sikuwahi kulitumia huku chini, nilianza kutumia nilivyoenda shule.
Okay.
Kwa huku chini kabla sijaanza kusoma nini kwa Zakaria, kwa hiyo likakaa hilo Zakaria. Kwa hata nilivyoanza shule na nikawa ndo Zakaria tu hivyo hivyo huku mtaani na watu wanaokaa na mtaani. Sasa Zaka za Kazi ikawaje? Niko form 2. Shule imefunga, nimerudi nyumbani. Sasa siku hiyo nika asubuhi na nafagia uwanja wetu nyumbani pale. Unajua ndio kazi vya nyumbani, nafagia uwanja. Akapita binti fulani hivi.
Ah.
Unajua form 2, form 1 umri ule, unajua ndio umeanza kama kujua dunia kidogo. Akapita binti fulani hivi akanisalimia, Zaka za Kazi. Yaani yeye alikuwa ananisalimia tu Zaka za Kazi.
Aha.
Sasa yule binti hakuwa mwenyeji wa pale mtaani kwetu. Ila alikuwa anakaa nyumba ya pili kutoka kwangu napokaa mimi nyumbani kwetu sisi, lakini ni mgeni. Ndo amekuja naye likizo pale hapo kwa jirani zetu sisi. Yeye amekuja pale kama kwa ndugu zake likizo. Alikuwa sio anatokea wapi kwa anasoma na yeye. Sasa jana yake tumekaa tunamjadili, unajua tena ndo vijana. Ah bwana kuna mtu hapo, kuna mtu hapo kati.
Kabinti hapo. Hatari.
Sasa aliponisalimia ile siku mimi sikumjibu. Nikawa
Au kumjibu?
siku yani nilikuwa nimepigwa mshangao. Kumbe ananifahamu. Unajua sisi tunamjadili jana, yeye ananiita ananisalimia ananifahamu.
Aha.
Kwa hiyo nikawa siamini kama ni yeye mpaka akapita. Akapita akaendelea zake. Sasa mimi nilivyoenda kwa washikaji zangu naanza kuwahadithia. Sisi unajua jana tulikuwa tumejadili. Jamani yule binti wa jana akapita akanisalimia leo Zaka za Kazi. Sasa mimi najaribu kuiga sauti ya kike. Unaona? Ndio wale jamaa wakaanza kunicheka. Kwa kila wakiniona wananitania Zaka za Kazi.
Zaka za kazi.
Kwa hiyo ilikuwa kama ni utani kwa sababu walikuwa wanaiga ile sauti ya yule binti.
Ah. Ya yule binti.
Kwa hiyo ikawa tu kila wakati Zaka za Kazi. Kila tukienda basi ndio jina likawa limekaa hapo hapo sasa.
Jina likakua.
Alafu yule binti kumbe bwana alikuwa ameambiwa kwao yani alikuwa anataka kusoma tuition. Sasa mtaani yule mimi mwanafunzi niko jirani, wewe hapo nyumba ya pili kuna mtu anaitwa Zaka, muulize yeye anasoma tuition wapi?
Ah.
Kwa hiyo wakati ananisalimia ni ndo tuanze kuwasiliana afu ndio aniulize.
Akuulize.
Sasa vile sikumjibu akajua nimemletea pause. Kwa hiyo naye akanipotezea kabisa. Kumbe mwenzake nilikuwa nimepigwa mshangao tu. Huko kwa mbele kidogo tukaja tukazoeana. Akaniambia afu unalinga skuli nilingia nikusalimia pale. Nikamwambia mimi sikukulingia. Mimi siku nilivyonisalimia nilikusema nilikuwa nibaki na nimepigwa bumbuazi.
Nilishangaa.
Wewe unanijua mimi? Yaani ulikuwa umenishangaza ndio. Sikuwa kama nikulingia, ilikuwa hivyo. Kwa hiyo jina ndio likazuka hapo sasa. Basi ikawa tu Zaka za Kazi, Zaka za Kazi.
Ah.
Sasa na watu wengine ambao wako nje ile seko wakiwasikia wale na wenyewe wananiita hivyo hivyo. Sasa wale wakawa wanafikiri wananiita kwa ni jina, kumbe hawa wananitania kwa vile sauti ile ya siku ile.
Zaka za kazi.
Nikakaa ndo mpaka leo limekuwa Zaka za Kazi.
Na ndo jina ambalo limekutambulisha. Maana mimi pia nikufahamu kupitia jina la Zaka za Kazi.
Kwa lakini ilikuwa tu sawa na kusema za jioni, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi pale za kazi, ilikuwa hivyo.
Bwana, karibu sana Bongo5.
Asante sana. Asante sana.
Tuko hapa na wewe leo, tunataka tuzungumze mambo mengi yanayolenga Azam FC. Wewe kama meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC. Tupe habari huko, wanasemaje Chamazi?
Chamazi ni kwema sana. Chamazi hakuna makuu.
Ni sehemu tulivu, tunaendelea vizuri. Baada ya kuwa tumetoka kwenye mechi yetu ya mwisho ya ligi dhidi ya Namungo, tulipata mapumziko ya siku moja na leo tumeanza mazoezi rasmi tarehe 12 Novemba.
Yeah.
Sasa tunajiandaa na mechi yetu ya kwanza, of course na ya pili ya kombe la shirikisho, kwa sababu tuna mechi dhidi ya AS Maniema ya Kongo, tutacheza Kinshasa.
Yeah.
Mara ya kwanza tulikuwa ratiba ilivyotoka ilikuwa tarehe 21, lakini imesogezwa mbele mpaka 23. So tutacheza tarehe 23, na tukitoka hapo tuna mechi nyingine tarehe 28 dhidi ya Wydad ambao sisi tutakuwa wenyeji, itafanyika Zanzibar.
Kwa mtacheza tarehe 23. Zanzibar. Okay.
Kwa hiyo tunajiandaa na mechi hii ya kwanza, tukishaicheza hapo hapo tunaunga moja kwa moja hadi Zanzibar kuisubiri hiyo mechi nyingine. So hicho ndio kinachoendelea Azam Complex.
Kwa hiyo maandalizi yamekaaje kwa upande wa wachezaji kuelekea katika mechi hiyo ya kule Kongo? Na wachezaji ambao mpaka sasa hivi wapo kambini ni wangapi?
Hatujaanza kambi, tunafanya tu mazoezi, kila mtu anafanya mazoezi anarudi nyumbani.
Oho.
Lakini sehemu kubwa ya kikosi iko salama, iko vizuri. Hatujakuwa na majeruhi wengi sana. Watu ambao majeruhi ambao majeraha yao sio makubwa sana, ambao inahitaji siku mbili tatu za kupumzika tu, nadhani itafanyika assessment ya nyingine tukujua maendeleo yao vipi. Ni wawili, Yahya Zaidi, yeye aliumia mazoezini kwenye mazoezi ya mwisho tuliyofanya Azam Complex kabla hatujaenda mechi yetu na Namungo.
Ya haya zaidi.
Aha.
Okay.
Ndio maana mchezo wa Namungo aliukosa kwa sababu aliumia kwenye mazoezi ya mwisho, lakini hayakuwa majeraha makubwa, ilikuwa tu ni kwa hiyo itafanyika assessment ya mwisho kuona itakuwaje, lakini hayupo kwenye tishio la kukosa mchezo huu unaokuja hadi sasa.
Yeah, tukumuona. Oh.
Na kwenye mchezo wetu wa Namungo aliumia Faisal Salum.
Oh, yeah.
Naye aliumia, na hata ule mchezo wa kumaliza alitoka, na majeraha yake amemfanya hata timu ya taifa asiwepo tena. Kwa hiyo yeye naye tunafanya assessment kujua bado mazoezi ya leo hakuwepo. Pia amepewa nafasi ya kupumzika na kesho atapumzika. Sasa baada ya hapo ndio madaktari wataangalia maendeleo yake vipi, kuweza kumuona kwamba aanze mazoezi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kwa hiyo taarifa za awali za Faisal kutoka kwa madaktari labda pengine wanasemaje?
Wanasema ameumia abductor. Abductor ni msuli unaounganisha mguu mzima, yani kuanzia chini mpaka juu mguu.
Oh.
Yani kwa mfano mtu unapotembea unaweza kutembea kupiga hatua, ule msuli unaokufanya uweze kupiga hatua ndio huo mtu abductor. Kama mchezaji kupiga shuti, huo msuli unaomwezesha kupiga shuti ndio huo abductor. Sasa huo ndio umepata mshtuko mdogo, sio tatizo kubwa sana labda la kufanya kukaa hadi sasa linavyoonekana kwamba labda itamweka nje miezi 6 au miezi ngapi, hapana.
Aha. Okay.
Bado ni swala ambalo linahitaji kupumzika, kwa sababu huu msuli umekuwa ukimstua stua kwa muda mrefu kidogo, sio sasa hivi tu. Na amekuwa akicheza hivyo hivyo, lakini kwa hali iliyofikia sasa hivi umeona hii sije ikawa tatizo kubwa hili. So ndio yuko kwenye uangalizi huo. Lakini hali yake ni nzuri na anaendelea vizuri.
Lakini leo hajaweza kwenda mazoezini.
Hajafanya mazoezi leo na hata kesho hatakuwa sehemu ya mazoezi, ili aendelee kupumzika kidogo, aendelee kupata matibabu na massage nini, tuone itakuwaje.
Sawa. Tukiachana na hayo, Azam FC nataka tuongelee kuelekea katika michuano hii ya CAF. Tunaona ni mara ya kwanza Azam kufika hatua ya makundi ya michuano ya CAF tangu mmeanza kushiriki ligi kuu mwaka 2008 kama kumbukumbu zipo sawa.
Ya 2008.
Pengine ni faraja ya kiasi gani kwenu kama kikosi? Maana nafahamu kwamba walikuwa pia ni matamanio ya kusogea mbele zaidi.
Ya, kiukweli imekuwa faraja kubwa sana. Imekuwa faraja kubwa sana, ni kama tumeutua mzigo fulani hivi kwa kutusumbua. Ni kama kuna jinamizi fulani hivi tumefunika kulikwepa. Kwa sababu kwa muda mrefu tumejaribu sana sisi kufika hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika. Safari hii ni mara ya 10 ndani ya miaka 12 tumeshiriki mara 10.
Mara ya 10. Oh.
Tangu tuanze kushiriki mara ya kwanza 2013 tumekosa mara 2 tu kushiriki mashindano ya kimataifa. Tumekosa mara 2 tu, 2018 na 2020 hatukupata nafasi ya kushiriki mashindano ya CAF.
Kwamba hamjashiriki michuano ya CAF hapo. Okay.
Lakini miaka mingine yote tulikuwa tunashiriki, natoka hatua za kwanza, tunatolewa, tunafanya nini. So tumejaribu sana, tumehangaika sana. At last safari hii Imewezekana, limekuwa jambo lenye faraja sana kwetu, na tunashikia hapo kwamba sasa standard yetu ile group stage. Unajua kuna kuset standard kwamba sisi tunaposhiriki mashindano fulani tusitoke zaidi ya hapa. Yaani at least kwa mfano kama kwenye ligi. Sisi tumeanza kushiriki ligi 2008. Lakini tangu tumeanza kushiriki ligi ni mara mbili tu tumemaliza nje ya nafasi tatu za juu.
Yeah.
Ni mara mbili tu tangu 2008.
Tangu 2008.
Tumeweka standard kwamba sisi tupo ndani ya tatu bora kila wakati. Umeona standard tuliweka. Sasa kwenye mashindano ya kimataifa at least tuwe na hiyo standard kwamba sisi group stage ni guarantee. Sasa tuanze kutafuta kutoka group stage kwenda mbele ya.
Mbele zaidi.
So safari hii tumefika group stage, tumeshatanguza mguu, tumeshaweka mguu wetu. Tunataka sasa tusimike, tuweke alama yetu hapo kwamba hili liwe hiyo sehemu yetu. Lakini hiyo ili iwezekane, kwanza tuvuke hii hatua kwa safari hii.
Yeah.
Tukivuka hiyo hatua, kama tukifika angalau robo finali, itatuongezea kwenye coefficient rankings tutapanda juu kidogo, itatuongezea points.
Pointi zitapanda.
Sasa zile points zitakuwa zinaamua sasa kwenye qualifiers, kwenye hizi mechi za mchujo upangwe na nani.
Oh.
Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unakuta kila wakati ukiingia unakutana na kigongo hicho. Unafahamu
Wakubwa tu.
Sasa ukiwa na ranks kidogo za juu itakupa nafasi ya kukutana na timu
Mnaendana uwezo.
ambazo hata kidogo kidogo unapata nafasi ya kupumua. Yeah, so tunataka tuache hiyo alama safari hii ndio tufikie huko.
Pengine kwenye michuano hii ya CAF kwa msimu huu, Azam mmefikia malengo yenu? Maana tunafahamu kila mnapoenda mnasema labda malengo yetu labda ni nusu fainali, hatua ya makundi au robo fainali.
Kiukweli malengo yetu mwanzo wa msimu, mimi nimekuwa nikisema sana kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya hapo kabla. Na kwenye mashindano ya Afrika kufika hatua ya makundi ni kitu ambacho hatujawahi kukifanya hapo kabla.
Kabisa.
Kwa hiyo ndoto ya kwanza ilikuwa tufike hatua ya makundi. Unafahamu eh? Tufanye vizuri kuliko tulichofanya huko kabla.
Nyuma.
Na hatua ya makundi ndio kitu bora zaidi ambacho tumekuwa tunakililia kuliko vyote ambavyo tulishafanya huko kabla kwenye mashindano ya Afrika. So tumefika. Lakini kwa sababu tuko hatua ya makundi, huu sio mwisho wa safari.
Kabisa.
Tupo kwenye hatua ya makundi na tupambane hapa hatua ya makundi, tuone nini kingine tunaweza kukipata kama bonus huko mbele. Tumeshafika, lakini haitoshi, hatuwezi kusema sasa kwa sababu tumefika tukalale sasa.
Mkabweteka.
Hapana. Tumefika hatua makundi na tunapambana kwa sababu jambo zuri ni kupiga hatua moja mbele. Yaani kuirahisisha safari. Kama ulipanga safari ya Iringa unasema hadi saa 4 ndio nimeshafika Morogoro. Umefika saa 2. Sasa huwezi kusema kwa sababu nilipanga mpaka saa 4 wacha nikae mpaka saa 4 ifike. Hapana. Sogea, punguza safari, si ndio?
Punguza safari.
Yeah, kwa sisi tuna malengo kabisa mashindano ya Afrika siku moja tuwe mabingwa. Lakini huwezi kuwa bingwa tu umeamka asubuhi bingwa. Katika hali ya kawaida lazima kwanza uweze kuzipitia hizi nafasi nyingine kwamba kwanza tufika robo finali.
Ni kweli.
Tukishazoea robo finali tupige hatua nyingine twende nusu finali. Tukishafika hatua tutakuwa na hiyo rank. Tutakuwa na hizo sifa afu tusogee mbele. Sasa kwa nini tusirahisishe safari? Tuko group stage. Kwa nini tusitafute robo finali kabisa sasa hivi badala ya kusubiri mpaka mwakani?
Mapema tu.
Tuipate robo finali ili na sisi tuweke iwe standard yetu. Na kama tutafika tutaangalia kilichoko mbele kama tunaweza kuipata. Kama nusu finali tutafika basi twende hivyo. Kwa sababu tunaweza, mwalimu tulionaye ana sifa hizo, atatujengea kikosi hicho, atajenga hiyo mentality.
Lakini kikubwa malengo mmefikia.
Kama itashindikana safari hii itakuwa safari ijayo, lakini lengo ni hilo la ujumla kwamba siku moja tuwe mabingwa, lakini hatuwezi kuwa mabingwa bila kupitia hizi hatua zingine ndogo ndogo hizi na tuzizoee. Kwa hiyo tutaifikia kila hatua inayowezekana kwa wakati wake.
Na mnaamini kwamba Florent Ibenge ni mwalimu ambaye ana CV kubwa sana kwa hapa Afrika tukiangalia. Ni sababu pia ya kuweza kuivusha Azam kwenda katika hatua mmefikia sasa hivi.
Ni mchanganyiko wa vitu vingi sana, ya yeye pia ni sababu mojawapo. Lakini na hatua ambazo pia na ule utayari wetu. Unajua tulikuwa tunahangaika kuifikia hatua. So tulikuwa tuko tayari kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Tuko desperate kwa namna yoyote kwamba tufike hii hatua. Unasema unaweza ukawa kwa nia njema tu ukamchukua mbuzi ukampeleka kisimani akanywe maji, lakini kama hayuko tayari hanywi, kwa sababu mdomo atabidi afumbue yeye, sio wewe.
Hanywi.
Unafahamu eh? So kufumbua mdomo kule kunaonyesha utayari wa huyo mbuzi, hata kama wewe ulichukua effort nyingi kumfikisha pale. So Ibenge katufikisha kisimani kwamba bwana kisima ni hiki. Sasa kufumbua mdomo tunywe maji ni sisi. Kwa hiyo ni mchanganyiko, ni Ibenge of course katuwekea ramani nzuri, lakini na sisi wenyewe tulikuwa tayari kwa muda mrefu, wachezaji nani na mashabiki wetu, kila mmoja aliplay part yake vizuri, tukafika hapo.
Ni mafanikio ya pamoja.
Na wachezaji mentality yao ipoje, lakini chini ya kocha mpya ukitazama na misimu ya nyuma kidogo?
Mentality kwenye klabu ni kitu ambacho kinakuwa kidogo kidogo. Yani sio all of a sudden. Yani sio tu kwamba jana walikuwa wana negative mentality, ghafla tu leo wameenda kuwa na positive mentality labda, au labda walikuwa wana losers mentality, ghafla tu wamekuwa na winners mentality. Haiko hivyo. Ni mchakato ambao umejengwa kidogo kidogo. Wote waliopita huko nyuma makocha na nini wamejitahidi kuijenga kidogo kidogo mpaka kufikia hapa, na kocha Ibenge naye anaongezea pale pale kwa kiasi kikubwa sana. Tunakwenda kwenda, nadhani huko mbele tutafikia pakubwa zaidi. So ni jambo ambalo linakwenda kidogo kidogo, lakini nikirudi kwenye swali lako la msingi ni kwamba mentality yao ikoje kwa sasa?
Yeah.
Focus, watu wote wanataka kushinda. Mentality yao inakuwa set kwenye kushinda, kufanya vizuri zaidi. Hatua robo finali wanaitaka wote kwa ujumla, na hata zaidi ya hapo.
Kabisa.
Wanapush mazoezini, wanajitahidi sana kujitunza kama wachezaji. Unafahamu kwa mfano tulikuwa tucheze na Singida tarehe 30, lakini kutokana na machafuko ya hapa nchini hivi pale katikati, kwa hiyo mechi yetu ikaahirishwa na sisi tulikuwa na kambi tukaivunja.
Yeah. Yeah.
Unafahamu eh?
Yeah.
Tulikaa kama siku kadhaa hivi mpaka hali iliporudi, serikali ikatangaza kwamba mambo yaendelee kama kawaida na sisi tukarudi mazoezini. Lakini tuliona wachezaji wetu walivyokuja walirudi na fitness ya kutosha sana. Walikaa kama siku 3 4 hivi nyumbani, lakini walivyorudi walirudi na fitness ya kutosha.
Oh.
Katika hali ya kawaida unaweza kuja mchezaji paka kachakaa, kwa sababu unashangaa mtu alikokuwa anachofanya kule, labda mtu alikuwa anakula vibaya, alikuwa na hapumziki labda mtu yani vitu kama hivyo.
Kwa siku 4. Yeah. Ana zile individual, nani mazoezi individual.
Lakini unaona kabisa hawa wachezaji walitunza miili yao na kuna wengine walikuwa wanafanya mazoezi binafsi, wamerudi wako vizuri sana. So hiyo ni eneo lingine la kupima mentality ya wachezaji. Yeah, so wako vizuri na wanataka mafanikio zaidi.
Lakini kuna pressure yote kulingana na opponents ambao mpo kwenye kundi lenu. Tunafahamu na Wydad na Nairobi, lakini pia mna Manyema, eh?
Ya Manyema, sisi hatuna pressure. Hatuna pressure kwamba eti tumepangwa na fulani na fulani, hapana. Haina haja kuwa na pressure. Game ni kuenjoy. Mwalimu wetu amekuwa akisisitiza kila siku wachezaji wake, anawaambia nendeni uwanjani mkaenjoy. Chezeni mpira mfurahi, kwa sababu hii ni nafasi yenu ya kucheza. Yaani huu mchezo licha kwamba ni kazi yenu mnalipwa, lakini mchezo ambao mnaufanya na kufurahi, kwa sababu mlianza kucheza mpira hata kabla hamjaanza kulipwa.
Yeah. Wa kuenjoy kabisa.
Unafahamu eh? Watu wanacheza mpira wanajifunza utotoni, wanacheza kwa ajili ya kufurahi tu, unajua eh? Sio kwa ajili ya kulipwa. Sasa endeleeni kufurahia mchezo vile vile, msiwe driven na pesa peke yake. Mnapocheza mpira endeshweni na ile furaha mnayoipata kwenye kucheza mchezo mnaoupenda. So hicho kitu ambacho mwalimu anawasisitiza. Na nikwambie tu kitu kimoja Malkia, ukifanya kitu chochote kwa sababu unakipenda, kuna vitu vinatoka vyenyewe kwenye mwili wako. Yani wanasema ile automatism. Yani mwili unafanya vitu fulani automatically kwa sababu una enjoy.
Kwa sababu unakipenda.
Lakini ukibana kwenye engo ya malipo tu utakuwa unafanya bwana sasa nitafanyaje bwana, si ndo napatia hela hapa bwana. Yani hauenjoy, lakini sasa nitafanyaje bwana, unajua eh?
Kabisa.
Sasa kwenye mpira haitakiwi hivyo. Kwenye mpira unatakiwa ucheze kwa kuenjoy, kwa sababu japo unaitwa mpira wa miguu, lakini huu mchezo unachezwa kwa kichwa, sio kwa miguu. Miguu ni vifaa tu, yani vifaa tu vya kuchezea, lakini kichwa chako kikiwa kimevurugwa, hiyo miguu yako hata ufanye nini haiwezi kukupa kitu kizuri.
Unacheza kwa kichwa. Okay. Hivi kuna uhusiano wowote kati ya saikolojia ya mchezaji na anachokifanya uwanjani?
Kubwa sana, kubwa mno. Ndio maana nakwambia huu mchezo ni mchezo wa kichwa. Mpira unachezwa kichwani, miguu ni vifaa tu vya kuchezea, unafahamu. Kwa hiyo kichwa kama hakipo sawa sawa, hiyo miguu haiwezi kufanya sawa sawa. Kwa hiyo lazima kichwa kitulie, na mojawapo ya vitu vya kufanya kichwa kitulie ni furaha. Yaani ukiipata furaha yako, kichwa chako kimetulia vya kutosha. Kama huna hiyo furaha, kichwa hakitulii. So mwalimu anasisitiza sana watu wafurahie mchezo. Wanaofurahia mchezo, maana vichwa vyao vinakuwa vimetulia. Vikitulia, haya mambo mengine yatarespond yenyewe. Miguu itafanya inachotaka, kila kitu kitakuwa.
Ni
So hiyo ni hivyo sana.
nani anawaogopesha sana kwenye kundi lenu katika watatu?
No, hakuna kusema kwamba huyu anatuogopesha sana, hapana. Ila tunawaheshimu wote kwa ujumla. Hizi timu zote sisi tunaziheshimu.
Niliwahi kufanya interview fulani, swali lako kama lako lilikuwa hivyo na nikajibu hivyo, akasema nyinyi Wydad hamuogopi nyinyi?
Oh, kama Wydad anatisha fulani hivi.
Tunawaheshimu. Ya, tunawaheshimu kwamba hii Wydad ni timu kubwa kuliko sisi kwa umri, timu kubwa kuliko sisi kwa mafanikio.
Mm. Mhm. Kabisa.
Unafahamu eh?
Mm.
So lazima tuwape hiyo heshima yao.
Mm.
Wana uzoefu wa kutosha kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya Afrika, ni miongoni mwa vigogo wa Afrika.
Mm.
So lazima tuwaheshimu sana, lakini sio kuwaogopa, na sio kwamba tutawapa heshima kubwa kuliko wengine waliobakia kwenye kundi.
Mm. Mm.
Lazima tuwaheshimu hata Nairobi, kwa sababu mimi huwa napenda kutoa mfano kwamba hii ni timu ambayo nyinyi mnaijadili tu kwa sababu hamuijui sana, mnaijadili juu juu.
Hiyo Nairobi.
Kwa sababu watu hawaifahamu sana, haina hiyo historia kwenye mashindano ya Afrika.
Kweli, ni kweli. Mm.
Lakini historia inatokana na nini? Historia inawekwa na mafanikio. So yawezekana leo hiyo watakachokifanya ndio kitafanya nyinyi muheshimu mwakani, sio leo, mtawaheshimu miaka mingine ijayo.
Mm. Ni kweli.
Wakati huu mnaona kama mnaidharau, labda kocha wake sio maarufu sana kama alivyo Ibenge kocha wetu, labda wachezaji wao sio maarufu sana kama tulionao sisi labda.
Mm.
Kwa hiyo watu wanachukulia tu poa.
Mm.
Lakini kumbe hawa wachezaji wanaweza kuwa na kitu kikubwa sana ambacho nyinyi hamjawahi kukiona. Kwa hiyo wanataka waje wakioneshe sasa.
Mhm.
Na wakawashangaza. Watu wanajua Leicester City ilishinda ubingwa wa England 2016.
Yes.
Wakati wanashinda ubingwa, msimu wa nyuma yake walitoka kunusurika kushuka daraja. Unafahamu eh?
Eh.
Lakini kwenye timu yao wakaongeza wakina N'Golo Kante, wakina Riyad Mahrez, watu ambao hakuna aliyekuwa anawajua. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa anawahesabia kama hao wana kitu kikubwa sana.
Mm.
Balaa walikwenda kulifanya, wakashinda ubingwa. Watu wakaona kama vile walikuwa wanabahatisha sio nini. Lakini miaka ilivyokuja kuja kwenda, wakaanza kumuona N'Golo Kante halisi. Wakasema kumbe huyu jamaa walikuwa na huyu. Walikuwa na timu hao.
Eh.
Lakini kwa sababu hamna aliyekuwa anamjua N'Golo Kante kabla, kwa hiyo hawakuwapa hiyo heshima.
Mm.
Lakini baada ya N'Golo Kante kuja kuwaonesha alichokuwa nacho, na kwa miaka mingi watu kumuona baadaye, Riyad Mahrez watu kumuona baadaye, wakasema ile timu ilikuwa na haki iwe bingwa, kumbe ilikuwa na watu kama hawa. Kwa hiyo hicho kitu inawezekana Nairobi City, Nairobi United wanacho kitu ambacho watu hawakijui.
Na Riyadh ya.
Labda wana N'Golo Kante wao, watu hawajui.
Mm.
Labda wana Riyad Mahrez wao, watu hawajui.
Inawezekana. Mm.
Wana Kasper Schmeichel wao, watu hawajui. So watakuja kujua labda miaka mingine ijayo, wakati sisi ambao tuko nao kwenye kundi moja tumeshaathirika sana.
Mm.
Sasa lazima tuwape heshima hiyo kwamba hawa wanaweza kuwa na kitu cha tofauti. Alafu nikwambie njia waliopita.
Mm.
Wamewatoa Etoile du Sahel. Etoile du Sahel ni timu kubwa sana. Ni timu kubwa sana, sio timu ya kubeza kama unaweza kachua kirahisi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo lazima uwape hiyo heshima. Kwa hiyo sisi tunawapa heshima wote sawa. Manyema ni timu ambayo ina uzoefu kuliko sisi kwenye mashindano ya Afrika.
Mm.
Msimu uliopita wamecheza group stage ya kombe la Champions League, sio shirikisho.
Eh.
Champions League wamecheza. Na walikuwa timu kundi moja na Mamelodi Sundowns.
Ah, hatua kubwa. Mhm.
Of course, wamekwenda nyumbani kwa Mamelodi, wametoa sare. Unafahamu Mamelodi kapambana kuchomoa kule, shida mbinde kweli kweli. So wana hicho kitu ambacho wana hiyo
Eh. Kwa kwamba ametoa timu kubwa yenye historia kubwa.
sasa imagine wamekwenda nyumbani, hawakuitoa. Walikuwa kundi moja hawakuitoa. Lakini nasema wanakwenda nyumbani kwa Mamelodi, wanakwenda kutengeneza sare ambayo Mamelodi ndio anasawazisha goli.
Mm. Eh.
Sasa unafikiri si tayari wana hiyo kitu kwamba kumbe inawezekana, sehemu yote inawezekana, sio hivyo? Kwa hiyo lazima tuwape heshima yao na tuone kitakachokuwa uwanjani.
Mm.
Na sisi tunataka tutengeneze historia yetu, tutajitahidi pia kufanya kila tunachoweza kukifanya ili msimu ukiisha watu waseme da, mwaka huu bwana kulikuwa na timu kutoka Tanzania huko, bwana timu hatukuwa tuione kwenye mashindano, lakini imetuonesha kazi.
Mm. Eh. Sawa, sisi hapa tunawatakia kila la heri kwenye mashindano ya CAF.
Asante sana. Amina, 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 amina.
Sawa, nataka tumgusie goalkeeper Aishi Manula. Hatujamuona amecheza mchezo tangu ameenda Azam. Tunamuona Issa Fofana lakini tunamuona Zuberi Foba. Pengine kuna changamoto gani ambayo inamkabili Aishi Manula?
Mara ya mwisho ulimuona Aisha anacheza lini?
Kwa msimu uliopita hapana.
Alikuwa na changamoto gani? Ulishawahi kujua?
Sasa sisi tunauliza kwa upande wa Azam sasa sijawahi kujua.
Yani nachoshangaa nilikuwa na maana hii hapa.
Mm.
Tangu amekuja kwetu tumecheza mechi za ligi tatu.
Mm.
Za ligi kuu tatu.
Za ligi ni tatu ya.
Na mechi za CAF 4.
Mm.
Jumla mechi 7 za ushindani.
Yeah.
Tayari unauliza na changamoto gani? Sasa nimekuuliza alikokuwa kabla kwetu sisi alicheza msimu mzima, alikuwa kule msimu mzima na hakucheza.
Mm.
Je, uliwauliza wale ana changamoto gani? Au ulichukulia sawa tu asipocheza sawa? Kuja kwetu anacheza.
Wao kule walikuwa na Mazungumzo mengine ukisema wanasema Aishi hayupo sawa kucheza, hayupo fit alipotoka.
Wanasema wao. Okay.
Ndio maana tukataka kujua je, Azam amekuja pengine ana changamoto. Maana kama mmemsajili mchezaji kwa maana kwamba ni aweze kuitumikia klabu, si ndio?
Yeah.
Lakini hatujamuona mpaka leo akicheza katika mechi 7 ambazo amecheza.
Jambo la kwanza nakujibu, lakini jambo la kwanza kuitumikia klabu sio lazima tu uwe kwenye wale 11.
Yes.
Kutumikia klabu unaweza kutumikia klabu hata kama sio wale 11 wepo, kwa sababu wale wanaocheza kabla ya kwenda kwenye mechi wanafanya mazoezi na hawawezi kufanya mazoezi peke yao, lazima wawe na wenzao. Kwa hiyo kwa sababu unafanya nao mazoezi, unaitumikia klabu kwenye kuwafanya hawa wawe bora zaidi. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Aishi wakati anajiunga na sisi, kwanza pre-season hakuwa sehemu ya klabu. Hakuwa sehemu ya timu ile kwanza pre-season kwa sababu alikuwa kwenye timu ya taifa. Unakumbuka ilikuwa CHAN.
Chanya.
CHAN inakwisha. Of course timu ya taifa yetu ilitolewa kwenye robo finali. Wakati wanatolewa wao, sisi ndo tunamaliza pre-season, tunatoka kama muda mfupi tu tunamaliza pre-season kutoka Rwanda kule tunarudi.
Yeah.
Wakati anatakiwa ajiunge na timu sasa, tumalizie maandalizi ya mwisho mwisho kabla hatujaenda kwenye mashindano yetu ya Afrika, kabla msimu hujaanza, alikuwa na changamoto ya kiafya, alikuwa anaumwa, alikuwa na homa homa hivi. Kwa hiyo tukaenda Sudan tukamwacha, tukarudi akawa hajarecover sawa sawa. Lakini baada ya changamoto zote hizo amepona, yuko sawa sawa kabisa sasa hivi. Na kwa mara ya kwanza amesafiri na timu kwenda Ruangwa. Ile ndo mara ya kwanza kusafiri na timu baada ya kuwa kapona kabisa, changamoto zake zote za homa na nini na nini alikuwa nazo kwa zimeisha. So tumesafiri naye kwenda Ruangwa. Sasa swala la kucheza ni la mwalimu.
Okay.
Swala la kwanza kucheza, lakini kwa mara ya kwanza anapatikana kwa ajili ya kucheza ndio ilikuwa kule.
Ruangwa.
Sasa hebu imagine mtu ambaye haukuwa kwenye timu kwa kipindi kirefu kutokana na changamoto zako za kiafya, unarudi, kuna wenzako ambao walikuwa wako sawa sawa kipindi chote hicho, wanafanya mazoezi, wanacheza mechi, wanafanya nini, hauwezi kuja ukaingia ghafla. Lazima kidogo aingia kidogo kidogo, ukizingatia kwamba yeye hakuwa na timu siku zote.
Yeah.
Inawezekana labda mtu ambaye alikuwa na timu amepata changamoto hizo, lakini kabla ya hapo hii timu alikuwa nayo, mwalimu anamjua nini, anaweza labda vitu kama hivyo. Lakini kwa mtu ambaye ametokea mtu mgeni, kwa sababu yeye hakuwa na Aishi hakuwa na Azam FC muda mrefu sana, zaidi ya miaka inakaribia miaka zaidi ya miaka 5, unafahamu.
Kipindi cha nyuma.
So hawezi kurudi tu moja kwa moja akaingia. Ni kidogo kidogo. Ameanza kuingia kwenye match day squad, kwenye mechi ya nani kule, of course kusafiri na timu ameanzia Ruangwa, so itakuwa kidogo kidogo hivyo, mwishoni kwenye mechi atakuwa anaingia hivyo, anapata nafasi yake itakuja tu.
Ruangwa. Kwa anytime soon labda mashabiki wategemea kumuona Aishi Manula.
Ya, ni swala la mwalimu, ni swala la mwalimu, lakini yeye anapatikana kwa mechi sasa hivi. Changamoto zake alikuwa nazo zimeisha, afya yake imeimarika, yuko sawa sawa, ni mwalimu sasa. Hiyo swala lingine inabaki kwa mwalimu. Alafu watu wanamuuliza sana Aishi, lakini Lameck Lawi hachezi.
Yeah.
Watu hawajali kwa sababu Lameck Lawi timu ya taifa amekuwa akiitwa, lakini kwenye kikosi cha Azam FC hajapata nafasi bado.
Kwenye kikosi cha Azam tumuone.
Ni swala la nafasi, unafahamu eh? Tuna Benzituni, yule Mtunisia mkuja hajapata nafasi mpaka sasa hivi. Hivyo hivyo nafasi zitakuja tu.
Kwa ni changamoto kama hizo.
Yeah, lakini wale walikuwa wazima muda wote. Yaani wale tena walikuwa wazima muda wote. Sio kama Aishi ambaye alikuwa hapatikani muda mwingi ndio ameanza kupatikana sasa hizi kwa ajili ya timu. Lakini Lameck Lawi tangu amekuja hajapata changamoto hizo. Ila tu nafasi yeye hapati. Lakini mtu hamna asasi kuna mtu anapata.
Kwa nini sasa hapati nafasi? Aha.
Kwa sababu mwisho wa siku mchezo mpira watu 11 tu. Usipocheza wewe anapata mwingine. Kwa hivyo ni swala la yeye kuendelea kupush na nafasi yake itakuja.
Kwa sababu
Hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sawa, Zaka huko kwenye ligi imekaje? Mechi 3 alama 5, kwa maana kwamba sare 2 na ushindi mara 1.
Yeah.
Kwenye michuano ya CAF tumeona kama ni mmeenda vizuri sana tofauti na kwenye ligi. Changamoto iko wapi? Ligi ngumu ama kuna nini?
Yeah, ligi ni ngumu. Unajua ligi yetu ni ligi namba 4 Afrika, sio? Namba 4 Afrika. Kwenye mashindano ya CAF si hatujakutana na timu ya kutoka kwenye ligi ambayo hata imo kwenye 10 bora. Unafahamu eh? So lazima tutoe respect kubwa kwa timu zetu. Watupa ushindani wa kutosha. Hata mwalimu mwenyewe anasema da, hii ligi ngumu. Upinzani anaokutana nao wa hali ya juu sana. Physicality ya wachezaji, uwezo binafsi wa wachezaji, uwezo wa kimbinu wa timu nzima anakutana nayo ni mkubwa. So hata yeye anabidi adapt kwenye ligi ya aina hiyo. Tutakwenda vizuri na sio Sio kitu mwanzoni ligi tumecheza mechi tatu tu sisi. Sio kitu ambacho ni kikubwa sana cha kusema mmeshafeli sio ni hapana.
Hapana.
Ligi ni marathon, mambo yatakaa sawa. Kuna wengine pia watapoteza huko mbele. Tutakamatana tu. Yani sio kwamba eti tumesha nani sana. Ni taratibu taratibu tunakwenda. Tutakaa vizuri.
Kwani msimu huu umejiwekea malengo makubwa sana wapi?
Sisi hakuna sehemu ambayo tumechagua kwamba hapa ndio tunapata kadha kuliko huko. Sisi malengo tuliojiwekea kabla hata mwanzo wa msimu ni kwamba tufanye vizuri zaidi kuliko ambavyo tumeshafanya kabla. Kwenye mashindano yote tunashiriki. Tupate kikubwa zaidi tulichokipata kabla. Kwa hiyo kwenye ligi kwa mfano, kuwa tuangalii sana msimamo kwenye ligi ile table, hatuizingatii sana japo ina umuhimu wake, lakini kwa maendeleo ya kiufundi sio msimamo wa ligi, ni alama tunazopata.
Wa ligi.
Sisi kwetu tumeimprove kwa sababu tunaangalia zile namba, sio msimamo. Kwa sababu msimamo unaweza kawa mnaweza mkawa mmemaliza kwenye ligi mko wa nafasi ya pili, lakini mna alama 50, tofauti na msimu uliopita mlimaliza nafasi ya tatu mna 63.
Ni namba ndogo.
Msimu huu tukamaliza nafasi ya 63, tukawa watatu. Sasa hatuangalii nafasi tuliomaliza, lakini alama tulizopata kwamba zile zilikuwa 69, hizi 63, tumefeli.
Yeah.
Hapa hatukupata kikubwa zaidi ya kile, kwa sababu tutokea tupate nyingi zaidi ya hizi. Regardless kwenye ligi tumekuwa wangapi, unafahamu? So malengo yetu kwenye ligi na kama mashindano mengine yote tufanye bora kuliko ilivyokuwa kabla.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye ligi tumalize na alama nyingi zaidi kuliko ambazo tumesha kuzipata huko kabla.
Niliona Ally Kamwe bwana kama ni kama anawacheka sana Azam kulingana na nafasi mliopo kwenye msimamo wa ligi, na anasema kiboko ya KMKM. Mliweza kumtoa KMKM kwa magoli mengi hasa ukiangalia katika mchezo wa marejeano.
Hana cha kucheka. Unajua ukikosa, ukiwa huna furaha, wewe unaitafuta furaha kwa jirani.
Nani hana furaha?
Wewe umesema nani ambaye anacheka? Ukiwa huna furaha unaitafuta furaha kwa jirani. Ndio iko hivyo tu. So kama hana cha kumchekesha, anabidi atafute cha kuchekesha, yani ajichekeshe mwenyewe. Yani kama mtu ambaye anaanika nguo zake alafu anazivizia kwenda kuziiba. Alafu anajiona nimemkomesha, kumbe anazinyemelea nguo zake mwenyewe. So sio kitu kikubwa sana Ally Kamwe anachosema. Kikubwa ni sisi wenyewe improvement yetu. Hicho ndio kitu cha msingi sana kwetu. Kwa hiyo Ally Kamwe ni kijana mdogo ambaye anafurahi.
Ally Kamwe sio kijana mdogo bwana, anasema
Kijana mdogo Ally Kamwe anaumia na matokeo ya Azam. Ni kweli.
Kweli?
Haya yanamuuma sana kwa sababu Azam pia ni timu yake.
Timu yake kivipi? Si Young Africans yupo kule bwana?
Huyu kazini. Kule kazini. Lakini timu yake kabisa ni Azam, timu ambayo alikuwa nayo kabla. Ali Azam ni timu ambayo ameishabikia kwa sehemu kubwa ya maisha yake kabla ajenda anakofanya kazi sasa Yanga.
Ajenda Young Africans.
Hata mfuatilie, we mtafute Ali kabla hajaanza kazi Yanga. Tafuta hata jezi alizokuwa anavaa nini, huwezi kumuona na jezi yote ya Yanga kabla. Jezi ya Yanga kaanza kuvaa wakati yuko Yanga. Kabla hajakuwa Yanga jezi zake zote ni za Azam. We mtafute tu, tafuta tu hata kwenye account yake ya Instagram, ingia mtafute nyuma kabla ajenda Yanga.
Kuna mtu anaweza kuicheka timu yake kweli?
Hacheki, anaumia. Yaani yale ni namna ya kutoa maumivu, namna ya kurespond kwenye au kureact kwenye matatizo. Kila mtu ana namna yake. Unaweza ukapata taarifa mbaya ukalia sana, alafu mwingine asilie. Unafahamu? Tumeumbwa tofauti namna ya kuyapokea haya mambo. So yeye amepokea katika mtindo huo, lakini kikubwa kuliko yote, yani ujumbe anaotoa kwamba hajaridhika na matokeo ya timu yake. Huo ndio ujumbe anaopoa. Na sisi tunasema yeye na mashabiki wengine wote wa Azam FC tunaomba radhi kwa haya matokeo. So tutafanya bora zaidi huko mbele. Tutafanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo mtafanya vizuri msiwaumize.
Tutafanya vizuri, tunasikia hicho kilio chao. Hiyo ni namna ya kusend ujumbe. Kwa kila mtu anatuma ujumbe kwa namna yake anayoweza. Kwa hiyo yeye kachagua namna hii ya kutuma ujumbe. Sisi tumepokea na tutafanyia kazi, inshallah atafurahi sana huko mbele. Hiyo furaha anayoitaka ataipata vizuri huko mbele.
Ally Kamwe nadhani ujumbe umepata kutoka kwa Zaka huo. Nataka nikuulize swali moja hivi.
Naam.
Kati ya kufika fainali ya CAF na kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kwako ni kipi bora zaidi?
Sisi kama klabu ubingwa wa ligi kuu tushachukua. Tushachukua. So hakuna kipya sana kwenye hiyo. Kwa kama tukifika finali ya CAF ni jambo kubwa zaidi. Hiyo jambo kubwa zaidi. Japo kufika finali sio taji.
Unafahamu? Unaweza kusema kwamba taji ni kitu kikubwa.
Yeah, unaweza ukafika ukacheza na usichukue taji. Ndio nachokimaanisha.
Yani kufika fainali, yes, unasema na ulizungumzia kufika fainali, sio kuwa bingwa, kufika fainali.
Yes, sio kuwa bingwa.
Anasema kufika fainali ni kitu ambacho hatujawahi kukifanya.
Mm.
So nilikwambia hapa kabla kwamba tunataka tufanye bora kuliko tulifanya hapo kabla. So fainali hatujawahi kufika kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tukisema kufika fainali ni kitu ambacho tumekifanya ambacho hatujawahi kufanya kabla.
Mm.
Lakini ubingwa tumeshakuwa mabingwa sisi. Kwa hiyo sio kama tukiwa mabingwa ndio kitu ambacho hatujawahi kufanya hapo kabla.
Mm. Mm.
Naweza kusema kama kwenye ligi sisi tupate alama nyingi kuliko tulizopata kabla. Kwa hata kwenye ligi kwa mfano wakati tumekuwa bingwa, tukipata alama nyingi kuliko zile ambazo tulipata wakati tumekuwa mabingwa na sasa hivi hatujakuwa mabingwa, si kwetu ni mafanikio.
Mm. Mm.
Hata kama alama tumepata kwenye ligi hazijatupa ubingwa, lakini ni nyingi kuliko zile ambazo tulizipata tukiwa mabingwa, sisi kwa tunahesabia kama ni mafanikio.
Mhm.
So hicho ndio kitu ambacho tunakitaka sisi, kwamba tuonekane tunapiga hatua.
Okay.
Ukiona mwanao anasoma alafu amekuwa wa kwanza darasani lakini kapata chini ya 50, alafu mwingine kawa wa 10 darasani lakini kapata alama 70, unasema huyu ndo ana maendeleo makubwa sana, kwa sababu sio amekuwa wangapi ila kapata ngapi.
Mm. Mm. Makubwa. Mm.
Unafahamu eh? Kwamba inawezekana kapata kawa wa kwanza lakini hii darasa hili hawa kweli darasa lao hili hawa, bwana tafadhali bwana.
Eh. Eh.
Kwa hiyo improvement ndo tunaangalia.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaangalia hicho sana kwenye maendeleo ya timu.
Mm.
Nafasi ya msimamo ni ya mashabiki zaidi.
Kabisa.
Msimamo kwenye ligi unawahusu mashabiki zaidi. Wanaosimamia timu hasa kocha na wengine, kinachowahusu zaidi ni alama ambazo wanapata.
Mm.
Unafahamu eh? Zile alama ndo zinaonyesha improvement ya timu kiufundi.
Naelewa. Mm.
Kwa kocha, viongozi nani wanapambana kupata alama nyingi zaidi. Nyingi zaidi kadri inavyowezekana.
Mm.
Sasa zitakazokuja ndo hizo ambazo zitakuwa zimepatikana, lakini hasa lengo namba moja ni kupata alama nyingi zaidi. Sasa hizo nyingi zaidi ndio zinaweza kaamua uwe wangapi kwenye msimamo.
Okay. Okay.
Lakini kama wenzako nao watapata nyingi zaidi ulizopata wewe alafu wako mbele yako, lakini unaangalia hizi alama nilizopata mimi na mwaka jana, hizi ni nyingi zaidi, inatosha.
Hiyo ni Sports Insight, ndio maana nimekuuliza. Nataka nikuulize kitu kingine. Tuachane na Azam, najua ni timu yako. Tumuongelee Yanga na Simba. Una Jonathan Sowah, una Prince Dube. Unaondoka na nani?
Kuondoka na mchezaji wa watu bwana, hapana. Siwezi kuondoka na mchezaji yoyote. Mimi
Ndio maana nakwambia tunaachana na Azam.
naelewa, sikatai kujibu swala la Simba au Yanga kama lina connection na Azam FC, sikatai kujibu.
Yeah. Yeah. Yes.
Ila kuwazungumzia sasa wachezaji wa timu nyingine sio nidhamu.
Mm. Oh.
Wachezaji wazuri wote na wanafanya kazi nzuri kwao, lakini kuondoka naye mimi hapana.
Mm. Mm-hmm. Hauwezi kuondoka naye.
Na waheshimu wote, wachezaji wazuri sana wote.
Sawa, Zaka, hebu zungumza na mashabiki wa Azam FC.
Mashabiki wa Azam FC, tuna mechi mbili ngumu sana mbele yetu ambazo zitatupa uelekeo mzuri sana wa nafasi yetu kwenye mashindano ya Afrika mwaka huu.
Mm.
Tumekuwa tukipambania sana mashindano ya Afrika tufike mbali, tumefika hatua makundi.
Mm.
Lakini nadhani nyinyi pia mashabiki, japo mmefurahi sana kufika hapo, lakini pia mngependa kufika mbali zaidi ya hapo. Haina maana kwamba tumefika hatua makundi inatosha. Tushirikiane sasa kuhakikisha kwamba tunavuka hapo, tutengeneze historia yetu nyingine. Tuna mechi dhidi ya Manyema Novemba 23, Stade Martyr Kinshasa.
Yeah.
Ni mechi muhimu sana kwetu ambayo ni ya kwanza ya hatua makundi. Tuna mechi dhidi ya Wydad tarehe 28 New Amaan Complex.
Mm-hmm.
Uwanja ni Amaan Complex. Sisi tunacheza Azam Complex. Ni kama tuko nyumbani vile vile, tuko kwenye complex vile vile.
Yeah.
So unajua Azam Amaan AA Complex vile vile.
Kasoro kuvuka maji tu.
Tujione tuko nyumbani zaidi.
Yeah.
Tupo katika uwanja ambao tumeshinda makombe mengi zaidi kuliko timu yoyote.
Okay.
Sisi uwanja wa Amani ndio uwanja ambao tumeshindia makombe mengi zaidi kuliko timu yoyote duniani.
Hivyo eh? Kweli?
Ukiacha timu za Zanzibar. Ukiacha timu za Zanzibar. Kwa hiyo tuko nyumbani sana. Sisi tumeshinda kombe la Mapinduzi mara 5, mara 4 tumeshindia pale, mara 1 tumeshindia Pemba, mara 4 pale. So tumeshinda makombe mengi sana. Kwa hiyo kwa wale wanaweza kufika New Amaan Complex, tuungane na timu pale. Tunakwenda kucheza na timu kubwa sana ya kihistoria, tunakwenda kuenjoy.
Mm.
Tucheze mechi kubwa. Kila mtu angependa Azam hiyo kwenye level hizo.
Ni kweli.
Hiyo ni mechi ambayo sio ya kukosa. Unafika pale unaishangilia Azam FC, unatengeneza historia. Pia kama umeshindwa kufika, mambo ni yale yale.
Katika imani yako iombee Azam FC ishinde. Kwa nguvu yako shinda ulipo, washinde wapinzani wako unaokuwa nao pale, iliyo spirit ya mie kwa wengine, tushinde wote kwa ujumla. Mwisho wa siku tutambe kama Azam. Azam wale pale, sisi ni soka tena ma MVP.
Hatari, na tunategemea kuona ma MVP bwana kwenye kombe la shirikisho.
Yeah.
Bwana Zaka, umekuwa na wakati mzuri sana kuweza kuzungumza na wewe na Bongo5. Tumefurahi sana na tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Na mimi nimefurahi pia kufanya kazi na Bongo5. Hii ni mara yangu ya kwanza natembelea studio. Bongo5 ni chombo ni baba wa online.
Kabisa.
Ni baba online miaka mingi sana, ametupa burudani miaka mingi sana. Hata kabla hajaingia kwenye sports, kwenye mambo ya entertainment, miaka yote hiyo, miaka zaidi ya 15 sasa hivi wanatufanyia hii kazi. So yeah, tufanya kazi kubwa sana, big up sana Bongo5, na muendelee kukua na kukua, Mwenyezi Mungu awekee, awazidishie, tuendelee kuenjoy.
Kweli chombo cha burudani. Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, huyu ni Zakaria Thabiti, Zaka za Kazi, ni afisa habari wa klabu ya Azam FC. Tumeweza kuzungumza naye hapa na amezungumzia mengi kuelekea katika michezo yao ya CAF Confederation Cup. Na mchezo wa kwanza wataenda kule Kinshasa, Congo dhidi ya FC Manyema. Tuwatakie kila la heri Azam FC, na hapa ninaitwa Malkia wa Soka. Hii hapa ni Sports Talk na nyuma ya kamera alisimama John Bosco Mbanga.